Kunradhi, ujio wa jua kali umeathiri pakubwa kazi za kiasili za masonara, lakini kwa masonara wa hapa Isiolo ujuzi huo au ujuzi walionao haujaweza kuwakatizia biashara zao, hasa kutokana na zile bidhaa ambazo ni za bei nafuu zinazotoka China na zile za jua kali. Nimetembea na nikawasikiza na hizi hapa simulizi zao.
Ilikuwa 1974. 1974 ndio nimeingia chini ya baba yangu, ilikuwa natengeneza kitu makisu, na wakati huo wazungu ndio walikuwa Kenya mingi sana walikuwa wananunua hivi vitu. Siku hiyo ndio nimejifunza hii. Na hii kitu kuna kabila ambaye kitamaduni yao wanatengezaga hii kitu, ni kabila yangu ambaye kabila kidogo naitwa Hayak. Hii ni utamaduni yetu ambaye sisi hakuna kazi ingine hiyo kabila hiyo. Kazi yao ni kutengeza hii kitu. Unafahamu gongwe hii chuma hawataki kutu. Wakati jua kali ilikuja hakuharibia sisi kazi, kwa sababu hawajui hii kazi hawa. Hawa wanajua kuchoma gari, hawa wanajua kutengeza vitu ya kuchoma choma, bado haribia sisi. Hata saa hii kila mahali jua kali iko, sisi yetu bado inasifika. Mtu naita gavana hii yetu sasa Mr. Mohamed Kuti. Mohamed Kuti tunashukuru. Wale gavana ile mbele sisi hakuna kitu tumeona, lakini huyu gavana hii ametutengenezea hii shell. Akaa namna hii.
Hii kazi yetu tuko na zaidi ya vijana 30 tumejifundisha hapa, na saa hii sisi ni wazazi, na ile changamoto tuko naye saa hii, kwanza biashara yenyewe iko chini, vitu ile tunaunda hatuna market. Mbeleni ilikuwa iko mambo wazungu wanatoka nje wanakuja, saa hii kwa sababu hii coronavirus hakuna mambo na wageni. Mbeleni tulikuwa tunashikana wakati biashara iko, tunaunda hii vitu tunapeleka Mombasa mahali inaitwa Watamu. Wakati wa mwisho tulipeleka huko, imeanza na mambo ya Al-Shabaab na terrorist, tukaogopa. Sasa soko yetu ni hapa kwa hapa, katikati inakuwa 3 piece pamoja na hii. Sasa hii ndio watu wetu wanachunga naye, sherehe wanafanya na hii material sana sana, kama hizi machuma tunanunua kwa scrap, tukikosa kwa scrap tunaenda kwa hardware, naye kupata ni shida. Ngozi tulikuwa tunatumia ilikuwa inatoka kutoka Tanari huko Thika. Saa hii ngozi huko ni bei kali, inabidi tunatumia plastic kushonea watu wetu wa kienyeji, na wazungu hataki plastic. Sasa ile changamoto tuko nayo kubwa sana ni mapato yetu ni ndogo sana.